Leo katika Kazi Mpango.
Yeye ndio anatupa uhai, yeye ndio anatupa riziki, yeye ndio anatupa uwezo. Kwa hivyo siku yoyote, wakati wowote, binadamu akijaribu kwenda kwenye nguvu za giza, binadamu akijaribu kukuvuta chini, binadamu akitaka kile ambacho ni chako, akisahau kwamba kila mtu na riziki yake, kila mtu kwa wakati wake, kwa wakati wa Mwenyezi Mungu. Jamani, ridhika na ulicho nacho, furahia mwenzako akipata. Manake leo hii nikiwa nacho mimi, kesho hautakosa, nitanyosha mkono nitakupa. Am I making sense this morning? 11 dakika zimekatika ndani ya saa 4, ni Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2019. And I say happy new month. Good morning, good morning, good morning. Mimi naitwa Diama Presenter 001.
Principal Director of W's, mtoto mjomba Kaka Zema, nikisema kwanza karibu sana mami.
Thank you.
Tulikuhata, tulikumiss, tulikutamani, ili mradi tu tunasema kwamba tulikuwa tumekuzoea, tunazidi kukuzoea, na kila mmoja ambaye anagonga ngumi ukuta definitely tunasemaga yeye huumiza mkono wake mwenyewe.
Asante. Naam.
Unapoenda kugonga ukuta ili mwenzako asifanikiwe, jua kwamba ni moyo wako ndio ambao unauteketeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Jumatatu ya leo tunasema mapepo, mashetani, yale mabaya yote tunasema yashindwe, na tunasema audhu billahi minashaitani rajim.
Karibu sana ndani ya Kazi Mpango siku ya leo, msikilizaji mpendwa, kama ilivyo desturi, watu wa SMS kusema nasi kwenye jumbe fupi, cheza ndani ya 20005, yani 20005, nambari ya SMS kwenye mtandao Twitter @milele_fm and @d_rw, Instagram @milelefm,
At Kaka Zema, ingia pale kaka_Zema,
@presenter001, Facebook ndio nusu ya kuonana Milele FM.
Kaka Zema mtoto wa mjomba.
The Presenter 001 ndio fan page pale ndani. Itakuwa poa zaidi baadaye on 0700 936,000 ama 0733 936,000. Ukitupigia simu tukipasua mbarika, tukijiuliza tu, tukizungumzia mengi ambayo yanafanyika hapa nchini, wa kulaumu ni nani, mkosa ni nani, mwananchi Wanjiku atamlilia nani, sauti yake mnyonge itakuwa inapokelewa na nani, matatizo yake yatakuwa yanasuluhishwa na nani? Hebu fanya hivi, ongeza volume tu, na kama ilivyo desturi unazima kelele ukifanyaje? Ukiwasha milele.